Tumeshuhudia kumetokea moto kwenye vibanda vitatu vya moja kilikuwa kimehifadhi tiles, kingine kilikuwa tupu, kilikuwa kinafanyiwa ukarabati na kingine kilikuwa kina spare za baiskeli.
Ndio.
Bahati mbaya vyote vimeungua wakati wenyewe hawapo. Chanzo cha moto hakijajulikana, lakini taarifa ambazo tumezipata, hakuna maisha ya binadamu yaliyoharibika. Binadamu wako salama na gharama ya vifaa vilivyoungulia ndani hatujaijua. Kwa ambacho tunamwelekeza RPC ni kufuatilia kujua kama ni kiasi gani cha hasara ambayo kimepatikana kutokana na huu moto.
Naitwa Inspector Abraham Mtezidi, ndo kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kilimanjaro. Jioni hii tuna tukio, bahati mbaya hapa tumepokea wito wa tukio la moto, na tukio hili liko maeneo ya stendi ya Mboya, limehusisha baadhi ama sehemu ya vyumba vya biashara, ambapo ni kwa bahati mbaya hata mfanyabiashara husika naye hajakuwepo eneo la tukio na hajaweza kufika. Na kwa sehemu kubwa moto umeteketeza kama vyumba vitatu, na nishukuru tu kwamba kwa haujaweza kusambaa sana kutokana na hali ya hewa, pia hakujawa na upepo mwingi, lakini pia hakujawa na hali ya vitu vyenyewe vilivyokuwa vinaungua ambavyo vingeweza kuchochea usambaaji wa haraka ama mkubwa wa moto husika. Juhudi za kuuzima, ni washukuru sana wananchi kwa sehemu kubwa sana wamepambana toka mwanzo kwa ndoo za maji, michanga na kadhalika kuweza kuuzima moto huu. Na hiyo ni kwa sababu tuna changamoto ya gari la zimamoto, lakini kwa kipindi husika tunashirikiana pia na wenzetu wa kiwanda cha sukari cha TPC, na wao ndio ambao tunawaweka kama standby kwa ajili ya kutusaidia kwenye kuitikia miito ya matukio mbalimbali, na nashukuru pia waliweza kufika na wamefika, tumekabiliana na huu moto pamoja na hatimaye tumeweza kuudhibiti usiendelee sehemu zingine kuleta madhara zaidi, lakini hatimaye kuzimika kabisa.
Naitwa Baraka Ismail Masawe, ni mfanya biashara wa hapa Mboya. Moto ukiwa unaanza hapa, sisi tulikuwepo hapa kwenye stendi ya Mboya hii hapa ya kusafirisha abiria kwenda huko chini, tukaona moshi. Sasa tulivyoona moshi tukakimbilia, maduka yalikuwa yamefungwa, kulikuwa hamna musika. Sisi tukajua moshi ulivyoanza huu duka la juu, tukajua ndo huku, watu wakaanza kuvunja, tumenyanyua mlango, moto hamna huku. Tulivyorudi huku chini, duka ndo limefungwa. Sasa tunataka tuvunje, upande wa chini mwenyewe hayupo. Ndo tukiwa tunafanya harakati za kuvunja, moto ukawa mkubwa, watu ndo tukaanza kufanyaje, kusogea pembeni. Lakini jitihada hazijaishia hapo, tukaanza kukata ua ya huku juu, umeme ulikuwa unaleta moto huku juu, na kuomba fire extinguisher kwa watu huko, tukazima hapo upande wa juu.
Kikubwa tulichokuwa tunaiomba serikali yetu itusaidie wananchi wake wa Tanzania wa Moshi mjini, tunateseka kuhusiana na swala la faya. Kama mama yetu Rais Mama Samia Suluhu, waziri wetu mkuu, meya wa jiji pamoja na mkuu wa mkoa wakae chini na viongozi wote wa chini wakae walijadili hili swala, ikiwezekana kabisa. Pointi ya msingi tunachokiomba sisi wa Tanzania, tuletewe faya mpya yani wakae watuletee faya mpya, maana faya zilizokuwepo hapo Majengo hapana umbali na hapa stendi ya Mboya. Hii yenyewe iliyotoka TPC, simu iliyopigwa hata lisaa halijakwisha imeshafika eneo la tukio. Hizo za Majengo zaidi ya masaa 3, ili ni la nne linakwenda, hatujaiona hata moja.